Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu Dakika za Ramadhan, jana tumezungumzia kuhusu shafaa ya funga. Leo hii tunazungumzia kuhusu shafaa ya Qur'an na vipi Qur'ani ina makana yake katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sikiza Allah subhanahu wa ta'ala asema nini katika Suratul Baqara aya ya 185. Asema Allah subhanahu wa ta'ala: Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ndani yake Qur'ani imeshukishwa. Hudan linnas, Qur'ani ambayo kwamba ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na yenye kubainisha uongofu na yenye kuonyesha haki iko wapi na batil iko wapi. Ndiyo Qur'ani, ahibati alkiram. Bal ahbabi fillah, angalia Sufyan ath-Thawri ilipokuwa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana Sufyan ath-Thawri idha dakhala Ramadhana taraka jamii al-ibada, ilikuwa ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan aacha ibada zake zingine zote. Sufyan ath-Thawri ambaye kwamba ni tabi'i, mwanachuoni mkubwa, asema ya kwamba wanafunzi wake ilikuwa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa akiacha ibada zingine, alikuwa akielekea wa aqbala ala qiraati alquran, na alikuwa akielekea katika kusoma Quran. Ahibati alkiram, sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi sahihi aljami' kwa hadithi nambari 1830, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam: yajiu alquranu yawma alqiyamati fayaqul, Qurani itakuja siku ya Kiyama ikisema, ya Rab halhu fayulbas taji alkarama, ewe Mola wangu mhalalishie. Kisha yule mtu atakuwa ni mwenye kuvishwa taji ambalo kwamba ni la ukarimu. Thumma yaqulu, kisha funga itasema, ya Rab, ewe Mola wangu zid, muongezee. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayulbasu hullatul karama, kisha avishwa tena hulla ya karama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thumma yaqulu ya Rab, Qur'ani yasema ewe Mola wangu irdha an, mridhie huyo mja wako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayurdha an, Allah subhanahu wa ta'ala amridhia. Fayaqul, kisha Allah asema iqra warq, soma hii Qur'ani vile ulivyokuwa ukisoma. Wayuzadu bikulli ayatin hasana, na kila aya anayoisoma anaongezwa, anapewa cheo. Ahibati alkiram, shahru alquran, shahru Ramadhan ndiyo mwezi ambao kwamba ni wa Qur'ani wa kipekee. Zidisha kusoma kwa Qur'an, mwelekee Allah na umtangulize kwa ajili kupitia Qur'ani unaweza ukawa ni mwenye kuvishwa taji la karama, bal na wazazi wako wawili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.